Vyuma vimeumana.
Vyuma yani hapa vimegongana, sio vimeumana, kwa maana cheche, tunajua chuma kwa chuma cheche, yani hapa cheche tupu, hamna hata kinachoeleweka.
Kwa hiyo mipango hapa, twende tukamjaribu Mama Hadija au tukamjaribu Dani hapo tupata chupa mbili mbili tupate starter kwenda kutafutia kazi.
Mama Hadija anatudai 2700.
Bwana kweli.
2700. Dani unajua kabisa muda huu Dani hatoi kitu.
Na kwa Mama Hadija hatujakanyaga toka siku ile.
Toka siku ile hatujakanyaga kabisa.
Yaani hapo ukifika pale ni lawama lawama lawama.
Alafu unataka tena au yaani mimi nimechanganyikiwa, ndio maana kwamba nimekuja kukaa hapa sielewi nafanyaje.
Hai. Sasa ndugu yangu anakuaje? Na maana leo ndio tunalala hapa. Rosto.
Mimi ndio maana hata nyumbani nimeona akukaliki, nimekuja kukaa hapa na ndio maana ukanikuta hapa.
Bwana, sisi wanaume na wanaume siku zote mwanaume ashindwi.
Ndio. Nakubali
Kushindwa kwa mwanaume mpaka nguo anaingia kaburini.
kweli.
Mimi hapa sasa nataka nijitoe mwanga, nataka nijilipue mabomu.
Na mimi siwezi kukuacha. Wewe ukivaa mabomu na mimi navaa mabomu.
Nguvu za kukaba sina, nguvu za sijui niingie katika nyumba ya mtu nikaibe, sifa hizo mimi sina. Sawa? Lakini bwana, mimi mke wangu kasafiri. Mke wangu kasafiri, kaenda kwa kakake huko. Kule atakaa kama siku 3 hivi au siku 4. Sasa mwanya huu huu ndio nataka mimi niutumie kupiga hela.
Unautumia kivipi yani ili upate hela?
Wewe nisikilize mimi. Mimi napata hela. Mpango wangu na mpango, yaani mpango B lazima nifanikiwe.
Sawa, mimi nakuamini, mimi nakusikiliza na mimi siwezi kukuacha.
Hamna shida. Sasa sema usinitie aibu sasa. Usiogope.
Mimi siwezi kukuangusha na sijawahi kukuangusha.
Ukisikia plan B ndio hii.
Hiyo plan B.
Hiyo ni mpango namba 2 sasa.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe, tunafanyaje?
Lazima nifanikishe. Twende.
Nakwambia hivi, na wewe ukishindwa hapa hapa nilipo nimepata na mimi plan C. We plan B, mimi plan C, hatuwezi kufeli wote.
Basi hamna shida. Tunachanganya na inaitwa BC. Tutachanganya.
Kaka, kaka, kaka. Bwana. Samani, samani mwana.
Bila samani brother.
Bwana ndugu yangu, nasema kwanza samahani sana kwa kukusimamisha, lakini tuna haraka na muda ni mchache sana.
Bila samani ndugu yangu.
Tunaomba huyu nadhani unamfahamu vizuri. Na huyu ni ana mke na mke wake pia unamfahamu vizuri.
Nafahamu vizuri sana. Nawafahamu vizuri sana.
Sasa kwa kifupi hatuna haja ya kusema mke wake ambaye ni picha hii hapa kwamba mke wake ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Jamani, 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 jamani.
Ametutoka.
Aisee.
Yaani mimi kwa muda huu tu haraka haraka tunachangisha tu, tunaomba ulichokuwa nacho ndugu, chochote ulichokuwa nacho basi mambo yaweze kuwa sawa sawa.
Jamani, kwanza poleni sana. Poleni sana, poleni sana.
Asante sana. Asante sana.
Jamani, poleni sana. Ndugu yangu bwana, aisee, muombe tu Mungu.
Tumeshapoa.
Mungu amweke mahali pema peponi. Basi bwana, ndugu zangu, mimi nina haraka kidogo, kuna kazi naenda kuangalia hapo juu hapo. Sasa ngoja niwape chochote kitu. Jamani, poleni sana.
Asante, tumeshapoa ndugu.
Poleni sana jamani.
Asante.
Jamani, haina shida.
Haya.
Sawa sawa. Haya bwana jamani, Mungu.
Haya, asante bwana.
Haya jamani. Haya haya.
Dada, tunashukuru kwanza kwa kukubali kusimama, lakini pia vile vile lililosababisha tukusimamishe hapa, nadhani huyu unamfahamu na mke wake pia unamfahamu.
Namfahamu. Wote nawafahamu.
Basi bwana, taarifa ya kusikitisha zaidi ni kwamba mke wake huyu hatupo naye duniani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amefariki. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kupata kuchukua michango kwa ajili ya kuchangisha lambilambi ili bwana huyu aweze kufika huko msibani, maana akufia hapa, amefia wapi?
Tunduru kwa ndugu zake.
Amefia Tunduru kwa ndugu zake.
Sasa hapa dadangu, naomba tusaidie mchango.
Umeona? Mtusaidie mchango, na hii ndio picha yake, lakini kwa sababu naona.
Sawa. Kwanza poleni sana. Pole sana
Asante.
Tumeshapoa dadangu, tumeshapoa.
wote kwa ujumla, poleni sana.
Asante sana.
Sasa hivi mambo yenyewe yamekuwa magumu, kwa hiyo tusaidiane tu kilichokuwepo Tuweze kumstiri mwanamke mwenzangu. Sio unajua?
Asante dada.
Poleni sana jamani.
Asante
Pole sana kaka.
Asante.
Ndio kazi ya Mungu.
Maana mimi yani hapo umetusaidia mimi bila kufika kule, afu mimi ndo mume wa marehemu.
Mziki salama. Sawa.
Sasa nisipoenda msibani kuzika hivyo wataniangaliaje kweli?
Kweli.
Si wataona nilikuwa simpendi mke wangu.
Kweli.
Na mimi mke wangu ndo mke wangu kipenzi, ndo chaguo langu la moyo na Mungu ndo amemchukua.
Pole pole kakaangu, pole. Pole. Pole sana. Poleni jamani.
Asante sana.
Mkazike salama.
Ah, tunashukuru.
Poleni sana.
Yeah. Ee Mungu, wabariki watu kama hao, waendelea kuwaongezea, azidi kuongezea mihela, aongezee na baraka, basi naye tuendelee kupata kama tunavyopata sasa hivi.
Kaka za saizi bwana.
Salama bwana, habari zenu?
Safi, hali vipi?
Safi bwana, karibuni.
Asante, asante. Bwana kaka, samahani tumekuja hapa bwana.
Karibuni.
Nafikiri huyu ndugu yetu ana matatizo, amefiwa na mke wake. Kwa hiyo tuko hapa.
Mke wake huyu ninayemjua mimi.
Mke wake huyu huyu unayemjua wewe, huyu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuomba lambi lambi ili huyu bwana aweze kusafiri kuelekea huko alikofiwa, ulikokuwa msiba, maana mkewe yule hajafia hapa, alikuwa kwao.
Mke wangu amefia Tunduru. Na hajaumwa kiukweli, nimeshapoa, hajaumwa.
Ah, bwana shukrani sana. Shukrani sana. Shukrani sana. Kwa kweli tunashukuru sana, sio kidogo, ni kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, na sisi sio wakaaji sana. Sisi asante sana. Sisi sio wakaaji sana. Tunaomba tuelekee huko ili tuendelee na pia tuchangishe changishe ili huyu aweze kuelekea.
Tokeni na nini njema.
Ah, shukrani. Tunashukuru sana.
Haya.
Mbona niangalia hivi? Mpaka unanitisha.
Shemeji, nakuangalia ndio. Nashangaa kwamba kweli ni macho yangu au ni wewe kweli? Shemeji, nilikutana na Tosha barabarani huko. Anachanga hela ya lambilambi na picha yako mkononi. Anasema kwamba wewe umefariki.
Hivi unachokiongea unakijua kile kweli sasa?
Na akili zangu timamu kabisa, na akili zangu timamu.
Una akili timamu?
Kama uamini twende, twende. Kama uamini
Sasa nipeleke na nisipomkuta kama anafanya kitendo hiki utanijua mimi nani.
Twende, twende.
Hatuogopi, hatupoa tu.
Naambia kabisa.
Sheria.
Tunamwambia mwenyekiti, tunamwambia polisi, sisi sio wezi. Sisi tunajituma, tunapambana, tunatafuta maisha.
Kwani tatizo nini bwana?
Hatukabi.
Tatizo nini? Mbona shida tu?
Piga globo.
Hii pombe hujanipa. Hii pombe unajua umeninunulia au hujanipa? Hii pombe hujanipa. Kanipa blaza huyu hapa, huyu blaza. Hii pombe hujanipa wewe. Hapo unanidai.
Kwani ya nani?
Nipe langu mwanangu. Nipe langu bwana. Wewe ushakunywa pombe zangu zote umeshalewa. Hela sijaona. Wewe tangu asubuhi nakunywa pombe hapa. Mwisho wa siku hela nakudai unaniambia una hela. Mambo gani unanifanyia sasa? Eh? Mambo gani unanifanyia? Eh? Mbona Ah, wewe nakuweka mnyororo sasa hivi.
Wape nyingine.
Ile hapo.
Msogea, angalia mauno. Angalia mauno.
Kila kukicha mama unataka pesa.
Twende!
Simu yangu imekufa, mbona unataka mpya?
Hujui kukata mauno wewe. Hujui kukata mauno.
Shemeji zako mama unajitikisa.
Unakata mauno. DJ! Weka mziki!
Dada tuondoka.
DJ! Weka mziki.
Dada tama hapa. Dada weka mziki gani wewe badilisha?
Wewe kaja na
Mimi weka. Noko nawakilisha. Muziki na washusha. Mwambie dada Hadija aje. Na Hadija njoo. Na Hadija njoo.
Naweza.
Huyu
Huyo hapo wewe. Wewe mlevi. Wewe mlevi, hela yake hii hapa.
Unasikia mala ile nyumba yako jamani, mala o ile ndo gari langu.
Wewe mlevi, nipe hela yake.
Mama Juma Kasaula katuonesha kitu. Haya. Mama Juma Kasaula katuonesha kipapai. Haya. Wanatimu timu na maseleti, wanatimu timu timu na maseleti, Wanatimu timu.
Huyu si mtu.
Tosha.
Huyo ndio tosha sasa. Ndio ashatosha hiyo. Ndio ashatosha pale.
Wewe, huyu mdogo wako umemtoa wapi?
Wewe amka.
Umemtoa wapi? Mwache malize, mwache malize. Mwache malize. Mwache malize.
Kumekucha.
Hela yangu yenyewe hamjanilipa.
Tunakulipa hela yako, tunaondoka. Tunakulipa.
Nipe hela yangu, hamjanilipa. Nalewa.
Hiyo hiyo, malizia tena.
Tunakulipa hela yako. Tunaondoka sisi hela yako hii hapa nakulipa. Chukua yako.
Wewe chupa zangu napeleka wapi? Unauza habari yangu, kwa nini unauza? Wewe unaona hii chata hii chata hii.
Bebe vizuri.
Hii chata hii.
Bombo safi.
Hii ya kampuni.
Bwana pamoja naondoka naye.
Ondoka naye bwana, anatusumbua bwana. Sisi tumetumia hela.
Unajua kuna watu wapumbavu.
Ondoka naye bwana, anatusumbua bwana.
Maisha ni safari ndefu, hakuna ajuaye siku yake ya mwisho. Tumepoteza.
Achia bakora wewe.
Mke wangu, leo nataka nikuambie kitu
Kitu gani hiko mume wangu? Niambie.
kwenye moyo wangu.
Niambie mume wangu.
Mimi kuanzia leo hii pombe nimeacha
Unasema
kabisa.
pombe?
Pombe nimeacha, sitokuja kurudia tena na wala sitothubutu hata mara moja. Ndio maana toka juzi siku mbili zote naona nimekaa nyumbani, sitorudia tena kunyanyua mguu wangu kwenda kilabuni ama kwenda sehemu yoyote ambayo inaweza ikaleta kishawishi cha mimi kunywa pombe. Nimeacha,
Mume wangu. Yaani mpaka umefikia kuapa.
haki ya Mungu nakuapia tena.
Sasa sikia mume wangu, yaani unahitaji kama kweli umeacha, nataka nikununulie kanzu, nikununulie kofia, nikununulie viatu. Utaenda kusali
Hata sasa hivi,
hata sasa hivi?
muda wowote unaotaka wewe
Unanipromise hautarudia?
kabisa. Yani siwezi.
Sasa sikia nikwambie, leo Jumatano, kesho Jumatano ndio nataka niende Tegeta nikakununulie kanzu, nikununulie kofia hizi mnasema nini, baragashia sijui,
Yeah.
ili kesho kutwa na mimi ninunue dela, ninunue na mtandio. Kesho kutwa Ijumaa twende msikitini.
Hilo halina tatizo, na sio mpaka Ijumaa. Mimi ukisema hata kipindi cha swala kinachokuja tu swali, mimi niko tayari kabisa. Na
Basi sawa mume wangu, nashukuru sana,
mimi nimeacha, nimebadilika
nimefurahi sana sikia hivyo umeacha pombe, yaani nimefurahi.
kweli.
Mungu mkubwa.
Leo utanipa staili mpya.
Hivi ndugu yangu, huwezi amini huyu mtu ameacha pombe kabisa. Hivi umefanya nini?
Nilikwambia mimi kiboko. Mimi kiboko. Unajua nilifanyaje? Siku yetu tulitoka zetu hapa. Mimi na yeye baada ya kula ugali na mbazi tu. Tukaenda zetu kule. Klabu kama kunywa kunywa na mwenzake yule mfupi mfupi yule. Fika kule bwana Kangomba yeye akaagiza pombe na mimi ananiagizia. Lakini mwenzake mimi hajui kama mimi sinywi. Mimi akinipa pale najifanya kama natakata pegi na mpisha jirani yake. Sasa bahati nzuri bahati mbaya mimi pale ukanibana mkojo. Nilipenda tangu chooni tu kule. Kumbe kwa hapa kwa jirani pale kuna duka wanauza mayai. Nikapewa hivi muuzaji, hebu nipe mayai. Muuzaji akanipa mayai mawili
Ya kienyeji ya kizungu?
ya kienyeji. Nikatia katika mfuko wangu. Nilipofika pale mimi niko zangu makini sasa. Sasa mtoto niguse guse kweli. Tumekunywa kunywa pamoja bwana mwangu bwana tuondoke, kanizoazoa vizuri. Kufika mbele pale yeye kaja akaanguka mtaroni. Nikajua hapa palipoanguka hapa. Hata simuinui.
Kama
Mimi nikachukua mayai yangu nikatoboa juu tu yote mawili. Nikaja nikampasulia hivi. Kwa hiyo nilipompasulia tu asubuhi saa 11 wa kwanza kumwahi mimi. We akili yake anajua kafanyiwa kitendo ambacho binadamu wote hawezi kufanyaje?
kufanyiwa.
Hawezi kufanyiwa. Kwa sasa hivi sasa anajuta. Mimi mipira ya juu na kaida, mipira ya chini na press. Kwa sasa hivi anajuta. Nani? Tena nikipata ya bata. Ya bata tena baadaye nikipata bata mzinga. Ah, yule angejuta.
Aisee, ni Mungu mkubwa. Yaani huwezi amini siku hizi na furaha. Kuacha mwanaume yule pombe. Kwa kweli nimefurahi sana.
Sema sasa usimwambie tena.
Sasa naanzaje?
So sikuwezekana akakutibua akamwambia ndio maana wenzako tulikufanya hivi na hivi.
Yaani yule akijua kwamba amefanyiwa hivyo lazima arudi pombe.
Tena atarudia kwa hasira.
Yaani nahisi atakuwa anakoga na kukoga.